بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na rahma nyingi kumtakia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wasieni na sana nikijihusia nafsi yangu kumwogopa Allah tabaraka wa taala, lianna Allaha ma'a alladhina taqaw walladhina hum muhsinun. Siku zote Allah uko pamoja na wacha Mungu na uko pamoja na watu wema. Allahumma ij'alna minal muttaqina almuhsinina ya Rabb. Unwani ya khutba yetu leo biidhnillahi alkarim itakuwa auladuna wal ijaza, watoto wetu na likizo. Tumuombeni sana Mwenyezi Mungu atupe tawfik. Watoto wetu wa kiume na wa kike, wavulana na wasichana, walijaza, na hii likizo tulionao ya muda wa miezi miwili. Ibadallah, akhbarana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama annana mas'ulun. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametupa habari kitambo sana ya kwamba sote tutakwenda kuulizwa kesho mbele za haki. Wa anna a'dhama shay'in nus'alu anhu yawm al-qiyamah man istar'ana Allahu amra. Na suala la kwanza katika masala makubwa, miongoni mwa masala makubwa tutakaoulizwa kesho siku ya Kiyama, tutaulizwa kuhusu watoto walioko kwenye mikono yetu. Mwenyezi Mungu awaongoze ya Rabbal Alamin. Ili ni suala wa anna a'dhama shay'in nus'alu anhu yawm al-qiyama man istar'ana Allahu amra. Miongoni mwa masala atakuwa ni ya mwanzo mwanzo kuulizwa sisi kesho siku ya Kiyama ni kuhusu watoto wetu walioko kwenye mikono yetu.
Sema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Sote ni wachunga na sote tutaulizwa. Kullu wahidin minna ibadallahi yaqifu yawma alqiyamati mawqifan yus'alu fihi. Sote kesho siku ya kiyama tutakwenda kwenye kisimamo cha kuulizwa sote. Madha sana'ta li hadhihi ra'iya, utaulizwa, Allah atakuuliza, nilikupa watoto uliwafanyia nini? Majukumu yako yalikwendaje kwa watoto niliokupa? Watoto ni neema, Mwenyezi Mungu awaongoze ya Rabbal Alamin, qurrat a'yunin lana. Lakini utakwenda kuulizwa, utaulizwa kuhusu raia, watoto wako. Madha sana'ta lahum, uliwafanyia nini? Uliwapa misingi gani? Hal nasahta lahum, uliwapa nasaha, ukawaongoza, ukawapa fikra njema za kuwajenga kwenye dini yao? Uliwapa nasaha za kuwajenga akhlaqiyan, tabia zao? Hal nasahta lahum? Suala wende ukaulize, hal ijtahadta fi hifdhihim, ulifanya bidii katika kuwahifadhi hao watoto? Ni mbinu gani ulizitumia ili mtoto wako ahifadhike? Ni siasa gani, ni mipango gani uliitumia katika kumhifadhi mtoto wako na kumdhabiti mtoto wako? Kwa sababu Uislamu watutaka kila mmoja ahakikishe amemdhabiti vizuri mtoto wake, amemuhifadhi vizuri mtoto wake. Lao kila Muislamu anasimama imara katika kumhifadhi mtoto wake na kumdhabiti mtoto wake, wasingelipatikana watoto wa kuja kwenye ulimwengu wa kuharibu watoto wenzao. Lakini tatizo ni nini? Ni kwamba wengi katika wazazi hawatekelezi majukumu ya watoto wao. Na Mwenyezi Mungu atuongoze sote. Habaib, Allah tabaraka wa taala atuambia, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara 'alayha malaikatun ghiladun shidadun la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Sadaqa Allahu al-azim. Aya hii inatupa mafunzo ya kwamba ala kulli mu'minin wa mu'minatin an yaqiya nafsahu wa ahlahu minan nar. Ni jukumu la baba na ni jukumu la mama, kila mmoja ahakikishe atawadhabiti watoto wake, awape mafunzo mazuri wapate kuhifadhika fi dunia wal akhirah. Ni jukumu langu mimi kama baba na ni jukumu lako wewe kama baba, uhakikishe nyumbani kwako watoto wako haswa kwenye masiku haya wako kwenye nidhamu na wako kwenye mifumo fulani ya kumridhisha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu wema katika imani, utaona kwenye masiku au dasturi zetu sisi wengi, utaona wengi katika mababa kwenye hii dunia, amana za watoto wao, wao huona kutekeleza jukumu na kumaliza jukumu ni kuwalisha vizuri na kuwavisha vizuri na kuwapeleka hospitali mzuri na kuwapeleka skuli mzuri na kuwapa mahala pa kulala pazuri na kuwasomesha vizuri. Sisi huona hapo kwisha. Umemsomesha, mimi nataka nihakikishe huu mtoto wangu bwana Amekuwa dokta mkubwa sana. Haya ndio malengo. Hatukukatazwa, ni sawa. Mwingine anasema, Allah, mimi nguvu zangu zote nazitia hapa kwa mtoto wangu, lengo langu nataka awe engineer. Sawa, ala kulli hal. Lakini ukae ukijua, msomeshe mtoto wako awe daktari mkubwa katika madaktari. Msomeshe mtoto wako awe injinia atakavyokuwa. Msomeshe mtoto wako awe msomi wa kila nyanza. Lakini shida sisi yetu iko moja, la nahtami bijanibil akhirah. Hatuangalii watoto wetu kwa mtizamo wa akhira kabisa. Hatuwapi watoto wetu mafunzo ya akhira, wakamjua Allah, wakamjua Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Sasa mtoto wako msomeshe awe daktari kushinda madaktari, lakini ikiwa janibi din hana kitu, atakuwa ni daktari khain, daktari ambaye kwamba haogopi Mungu. Na daktari ikiwa haogopi Mungu ni daktari dhalimu, ni daktari ambaye kwamba yeye hamu yake kubwa ni dunia. Na Mwenyezi Mungu atuongoze sote ya Rabbal Alamin. Na twaona ikiwa mtoto wako umemsomesha awe dokta, lakini janibi din, upande wa dini hukumpa lolote, upande wa akhera hukumpa lolote, atakuwa daktari, lakini daktari wa kupiga watu mapande, na daktari wa maslahi, na daktari wa kuangalia tu yeye, hapa hu mgonjwa, mimi nitapata nini, mimi nitapata nini. Subhanallah. Ikiwa mtoto wako umemsomesha dunia, alhamdulillah, hatukukataza, amekuwa ni injinia mkubwa mno kama unavyotaka mwenyewe, lakini hukuangalia upande wa dini katika huu mtoto, atakuwa ni injinia mwizi tu, injinia lakini la yakhafu Allah tabaraka wa taala. Injinia la yakhafu Allah wala ya'rifu ar-rasula wala ya'rifu al-munkar wala ya'rifu as-salih wa talih. Atakuwa ni injinia upi huo? Mtoto wako mlishe vizuri, mvishe vizuri. Ikiwa hukuangalia janibil akhira, ujue atakula vizuri, atavaa vizuri, lakini hizo huko kula kwake vizuri na kuvaa kwake vizuri kunaisha hapa ulimwenguni. Kesho akiingia kaburini, roho ndiyo ilikuwa yatakailelewe vizuri, ndio yenye kumfaa kaburini. Tuwaleeni watoto wetu na huku tukiwapa mafunzo ya kumjua Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu wema katika imani, tuko kwenye ijaza ndefu sana. Baba na mama, musipotia akili na musipoweka akilini na musipoweka mipango ya kuwadhibiti watoto, na Allah awaongoze ya Rabbal Alamin, wallahi kwenye likizo hii waweza ukawa na mwanao alikuwa ni mtoto mzuri sana, lakini ukaja ukampata mahala pabaya. Tahadhari sana. Na kwenye likizo hii aweza mtoto wako akafaidika zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Tulikuwa tulalamika siku nyingi ya kwamba nafasi hakuna, watoto wako maskuli, watoto wako mbioni, watoto wako hivi. Skuli zimefungwa, watoto wako kwenye likizo. Panga nidhamu ya kuishi na watoto wako vizuri. Ni wakati mtoto wako ikiwa hajahitimu Qur'ani akhtimu. Ni wakati mtoto wako ikiwa alikuwa hajui kuswali vizuri aswali vizuri. Ni wakati mtoto wako ikiwa alikuwa ni mpumbavu pumbavu, ni wakati wa wewe kukaa na yeye, kumuongoza na kumpa fikra na kumpa nasaha kubwa kubwa, kwa sababu uko karibu na yeye kila wakati. Ndugu zangu wema katika imani, tusipofanya hivyo, mara utasikia ni simu tu, ukiangalia waitishwa nini, hapa tuko police station bwana, nini, Mtoto wako tuko naye hapa, haraka njoo. Wallahi haya hizi takuwa ndio natija usipomdhibiti mtoto wako. Usipomdhibiti mtoto wako, waweza tu ukapigiwa simu ambiwa hapa ni police station, nini ni babake fulani, haraka njoo, mtoto wako tumempata na makosa fulani. Haraka msichana wako tumempata na watu fulani. Haraka msichana wako tumemshika mahala fulani na wasichana fulani. Tena hapo wazimu si wazimu, akili huna, watoka mbio, hujitambui. Lakini sababu nini? Ulikosa kujipanga kwenye likizo hii. Ulikosa kuwa baba wa maana, ulikosa kuwa baba wa busara, ulikosa kuwa mama wa busara, mama wa maana. Ndugu zangu wema katika imani, kwenye masiku haya wallahi ni wakati ambao kwamba anatakiwa baba na mama wakae wapange timetable ya kuishi na watoto wao. Mababa, wacheni tabia mbaya, kila mmoja uko busy tu, uko busy tu, uko busy tu. Alhaqumut takathur hatta zurtumul maqabir, muko busy tu mpaka mtiwe kaburini. Tuna majukumu, tuna masuhulia, tutakwenda kuulizwa. Huu ni wakati baba kuwa na time na watoto wako. Wewe usiwe ni baba wa kuingia saa 4 za usiku na kutoka saa 12 za asubuhi. Manake kuna baadhi ya mababa watoto wao waweza kupita wiki watoto hawamuoni baba. Toka alfajiri aingia saa 4, toka alfajiri aingia saa 4. Kuna ni shekhe, tutafuta taratibu ya akhi, taratibu ya akhi, tafuta nno tena, tafuta kwa uzuri nno. Lakini hakuna maana kutafuta kwako ikiwa nkuwalisha tu hawa kama punda na ng'ombe. Manake wako baadhi ya wanadamu wao nkulisha watoto wao kuwawandisha miili tu, kula kula, hujashiba, muongeze simba, muongeze simba. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kula simba. Yani yeye ni ale tu, mtoto wake ale tu, yeye ndio raha yake. Ikiwa chakula hakikumtosha, kelele atakazopigiwa mama, subhanallah. We kwa nini umpika chakula kidogo namna kama hiyo? Humuoni huyu hajashiba? Mimi hawa nitakawashibe sawa sawa. Kisha wakisha kushiba sawa sawa na hawana dini, mwisho wake ni nini? Ndugu zangu wema katika imani, mababa, tuweni na nyakati na watoto wetu kwenye wakati huu. Hakikisha baba na mama mumepatana katika kuwadhibiti watoto. Mwite mtoto wako wa kiume, mwambie Muhammad, Ali, Uthman, Abubakar, sikiza bwana, tuko kwenye likizo miezi miwili hii wata tuagane nini? Mimi nataka Muhammad insha Allahu Taala kwenye miezi miwili hii unihifadhie juzu amma tu. Hakikisha kwenye hii miezi baba na mama mumekaa, hakikisha Muhammad kwenye hii miezi miwili umehifadhi juzu amma, alafu umwekee zawadi. Umwambie Muhammad, sisi tukenda Nairobi tunaenda kwa nini? Kwa basi. Lakini ukihifadhi juzu amma, safari hii tutaenda Nairobi kwa ndege. Haya ndio malezi. Mama mwambie Khadija, mwambie Fatima, mwambie Mariam, Mariam kaa hapo tulie. Unajua wewe ni msichana, yeye ni msichana. Kwenye likizo hii nataka antutqina saba khamsa tabakhat. Nataka unihakikishie ewe Khadija, kwenye hii likizo ukae na mimi, uwe karibu na mimi, unihakikishie umeweza kupika vyakula vitano vizuri sana. Haya ndio malezi. Mshike Mariam mama, mshike Khadija, mshike Sofia, mwambie kwenye hii likizo Sofia, nataka unihakikishie umeweza kupika vyakula vya aina tano ziwe number 1 vyakula vyenyewe. Ukifanya hivyo, mimi na pete ya dhahabu nitakununulia, mimi mkufu wa dhahabu nitakuvisha, mimi nitakupeleka mahala kadhaa, mimi nitakufanya jambo kadhaa. Haya ndio tutakiwa kwenye masiku haya. Tuhakikisheni baba, hakikisha mama uko karibu na mtoto wako. Thania, pili, tuhakikisheni tuko karibu na watoto wetu kwenye haya masiku. Baba, hakikisha uko karibu na mwanao.
Mama, hakikisha uko karibu na mwanao, una msichana wako. Hakikisha, wallahi, usipofanya hivyo utakuja kujilaumu. Kwa sababu baba na mama, ikiwa hamutakuwa karibu na watoto wenu, wako watu hivi sasa wamejitolea kuwa karibu na wasichana wako na kuwa karibu na wavulana wako. Ikiwa wewe baba wamwachilia tu mvulana wako ati nini mwanaume, yuko wapi sahihi? Ha, yuko, si mwanaume. Saa 3 usiku si mwanamume tena. Mama pengine akuulize, mume wangu mbona hajaingia huyu mpaka sasa? Wacha ule ndume ule. Tahadhari, hayo si malezi. Ni msichana wako nyumbani hayuko, ametoka nini? Mama ukiulizwa msichana uko wapi? Namuuliza mke wangu, msichana wangu uko wapi? Ametoka na marafiki zake, wammaliza mitihani safari, wanasema kwenda kupumzika. Wapi? Kwa dadake rafiki yake. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Amealikwa kushinda na mwanafunzi mwenzake. Kuna wasichana wamaliza pamoja mtihani wa form 4, sahihi wameitwa kwenda kupumzika kwa marafiki zake. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Ndugu zangu wema katika imani, tuchungeni sana. Ni wakati wa wewe baba na wewe mama wa kujipanga kuweza kusafiri na watoto wako, hata kama ni Malindi tu hapo. Msione hawa wanaokuja kutoka magharibi kule waja Afrika huko kutembea, mkawaona matajiri no, wana pesa no. Lala, ni mipango tu wanapangia familia zao. Tabna mtu atundika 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 atundika, ajua ya kwamba kuna season fulani ikitokea mimi nitakwenda kupumzika, mimi na mume wangu na watoto wangu. Lakini leo tukiwaona huku, waona matajiri. Ni mipangilio, na ni mipangilio yetu sisi Waislamu. Hakikisha umejipanga, umejipanga, umejipanga. Watoto wamepata likizo na wao ni haki waende wakatembea hata kama ni wiki moja. So uwafunge watoto ndani ya nyumba tu, uwafunge watoto ndani ya nyumba tu. Wenzao watembea, wewe hakuna kutembea, hakuna lolote, ni kubaki ndani ya nyumba. Akili zimefungwa, mtoto hana la kufanya. Ndio pale mtoto akipata mwenzake kidogo tu akimdanganya, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Watoto wana haki zao, wana haki za kutembea. Utaona baadhi ya mababa hata kutoka na mtoto wake akapanda kichukuchuku kile, kichukuchuku kile, hasemi leo natoka na familia yangu twenda pale Lighthouse tu, hawa watoto wanywe madafu tu na wao wale kachiri tu siku moja. Hakuna hiyo, hakuna hiyo. Watoto wamefungwa na skuli zimefungwa, wako ndani, hawatoki, hawatembei, hawajui lolote. Si haki. Haki ni mtoto umtembeze, mtoto aone, mtoto ajue ya kwamba hapa ni mahala kadhaa, mimi nimekuja na babangu, babangu amekuja kunifurahisha. Hana uwezo, hana uwezo wa kunipeleka huko, wa kunipeleka huko, lakini babangu kadiri ya uwezo wake ametenga shilingi 3,000, leo tumekwenda kula na yeye, leo tumetoka na yeye. Lakini baadhi ya mababa taimu hiyo hawana kwa watoto wao. Wallahi msifanye, si haki kabisa. Ndugu zangu wema katika imani, tukae tuwe na tanabuhi sana, haswa kwenye masiku haya. Famal hallu wama hiya alhulul, tuangalieni sasa tufanyeje ili hawa watoto wetu Allah awaweke kwenye mwongozo mwema na Mwenyezi Mungu awahidi ya Rabbal Alamin. Alhillu alawwal ni kwamba addu'a. Hakikisha wewe baba, hakikisha wewe mama, kila kipindi unawaombea watoto wako dua. Wakati ni mzito huu, wakati ni mbaya huu, wakati ni wa hatari huu. Wa du'aul walidi liwaladihi mustajab, na dua ya mzazi kwa mtoto wake inapokelewa. Kikaa na watoto wako, mtoto wako amekupita mbele yako, mwambie ya Rabbi niongozee, nifanyie mtoto mwema ya Rabbal Alamin. Msichana wako amekaa nyumbani, Amekuletea maji, amekupa maungo. Ya Rabbi muhidi ya Rabbal alamin. Haya ndiyo yenye kutusaidia. Tuhakikisheni wazazi, kila kipindi, kila wakati twawaombea watoto wetu na Mwenyezi Mungu awahidi wa kiume na wa kike. Na nyinyi watoto mlioko hapa, wavulana na wasichana wanaosikia, tahadharini sana kwenye masiku haya ya likizo mlionao. Angalia rafiki yako nani. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Mwanadamu una tabia ya kufuata nyendo za rafiki yake. Angalia rafiki yako atakuwa nani. Rafiki yako ikiwa ni rafiki kijana mwema, na wewe utakuwa kijana mwema. Lakini ukitegua rafiki mbaya, wewe kijana ulioko hapa msikitini, na ujumbe wafikishieni wasiokuweko hapa. Mtume akwambia ukitegua rafiki mbaya na wewe utaingia pabaya. Vijana wa Kiislamu, msiwe ni sababu ya baba zenu hawazijui police station sasa mkanda mkawapeleka. Msiwe ni sababu ya baba zenu kupata tabu na kupanda pressure na kupanda masukari kwenye masiku kama haya. Tahadharini sana vijana. Wazazi, tuwaombeeni sana dua watoto wetu, na Mwenyezi Mungu awaongoze ya Rabbal Alamin. Wavulana kwa wasichana, ya Rabbi Mwenyezi Mungu awaongoze. Na watoto wetu wanaofanya mitihani ya form 4 na wanaofanya mitihani ya chini, ya Rabbi tukuomba uwape najaha ya Rabbal Alamin, uwape taufiki katika mitihani yao ya Rabbal Alamin, uwape kila la kheri na ujalie mitihani kwa wao ya Rabbal Alamin, bardan wa salaman ya Allah ya Karim. Pili, suluhisho la pili la mwisho, tafuta ushauri wa mtu mwema kwenye masiku haya. Una watoto nyumbani, skuli zimefungwa, muangalie rafiki yako aliye mwema, nenda ukatake ushauri kwake. Bwana, mimi nakuona wewe ni rajulun muslih, mashallah. Nimekuja bwana, mimi nina dhiki sana kwa hawa watoto kwenye masiku haya, na kuomba ikiwa wewe una nidhamu fulani wazipanga katika kuwawekea watoto wako, na mimi nakuomba unipe ushauri niishi vipi na watoto wangu kwenye masiku haya. Kuna watu walokushinda kiakili, kuna watu walokushinda kielimu, kuna watu walokushinda kiuchamungu, kuna watu walokushinda kitabia. Muangalie mtu aliyesuluhia, mtu mwema, taka ushauri kwake. Wafanyaje watoto wako nyumbani? Akwambia watoto wangu mimi usubuhi nasoma na wao Qur'ani. Soma na wao Qur'ani. Watoto wangu mimi TV kwenye masiku haya naangalia na wao, lakini kuna vipimo fulani nawaekea. Naangalia TV na wao, lakini kuna vipimo fulani nawaekea. Watoto wangu nimewaletea vitu, vitabu ambazo kwamba watasoma, watafurahi, watacheka na kukuza akili zao. Kuna vitabu sahihi, nenda ukawatafutie watoto wako vitabu ambazo kwamba wanazipenda kuzisoma na zinawafurahisha na zinakuza akili zao. Ndugu zangu wema katika imani, mtafute mtu mwenye ushauri, almustasharu mu'tamanu, muangalie ni mtu gani unayetaka ushauri kwako. Usende kutaka ushauri kwa mtu yoyote. Manake kuna wengine ukienda kutaka ushauri, watu wasokuwa na maana, wasokuwa na busara, wasokuwa na dini. Bwana, nimekuja wa nini, unani? Ah, watoto bwana, hii likizo rafiki yangu, hebu niongoze mfanyeje? Ambia waate nawe akhe. Skuli wamefunga, waate time yao hiyo. Wape watoto time yao. Jua umepata mshauri mlanisi asiyokuwa na maana. Tafuta mshauri mzuri, mwenye tabia yeye, mwenye uchamungu yeye, mwenye akhlaki yeye, kana yeye. Watoto hawa tuwazoezesheni. Pengine mahala kutakuwa na durus baada al-maghrib. Shike mtoto wako mkono wa kiume, nenda naye msikitini. Kwa sababu vijana huona darasa za watu wazima tu. Hawa vijana wetu waelewa ya kwamba hizi darasa zikitolewa watolewa watu wazima tu. Pana, shike mtoto wako mwanaume, nenda naye msikitini, swali naye, sikiza darasa na yeye.
Ndugu zangu wema katika imani, hao watoto limetokea lolote la khair, washirikishe watoto. Mshughulishe mtoto wako, mpe masuhulia, mpe majukumu kwenye masiku haya. Mtoto wako umemwona ni barobaro, amemaliza form 4, sahihi, hana kazi ya kufanya, wewe ni mfanyi biashara, mnunulie vitu fulani auze. Mwambie nimekununulia maji haya, uza haya maji, rasilimali uniletee mwenyewe, faida yote ni yako. Hivi ndivyo tunavyotakiwa. Mwambie haya maji umeona haya nimenunua 50,000 hapa, mimi nataka uniregeshee faida yangu tu 50,000. Uniregeshee rasilimali yangu tu 50,000, takaobakia yote ni yako. Shughulishe mtoto. Una ofisi, nenda na yeye ofisini. Una biashara, mweke kwenye biashara yako. Mtoto afeel ya kwamba yeye ni mtu wa kuweza kubeba majukumu. Asema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikimalizia, khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairun li ahli. Mtu mwema katika nyinyi ni ule mtu ambaye kwamba yeye ni mzuri katika kuishi na familia yake. Aiangalia familia yake kwa dini na dunia, au angalia watoto wake kwa dini na dunia. Ahakikisha watoto wake ni watoto wenye adabu, watoto wenye nidhamu, watoto wenye heshima, watoto wacha Mungu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Ibadallah, ittaqullaha tabaraka wa ta'ala wa laqad faza almuttaqun. Laqad wasafa Allahu tabaraka wa ta'ala nabiyahu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam faqala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafa'il arba'a Abi Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'iri sahaba ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum ya rabbal alamin. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi mu'ayyadan ma'suma wa la taj'al fina shaqiyan wala mahruma. Allahumma la tad'a lana fi maqamina hadha dhanban illa ghafarta ولا مريضا إلا شفيته ولا عسيرا إلا يسرته ولا مبتلى إلا عافيته ولا دينا إلا قضيته ولا ضالا إلا هديته يا رب العالمين. سبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. أقم الصلاة.